Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema umuhimu wa kujililia wewe mwenyewe unapoondokewa na mtu muhimu. Ili ni kweli huyu baba Stone tumeachiwa mwili huu kwa sababu hatujajua alikokwenda. Mwili wake tunao hapa, hatujajua huyu baba yuko wapi. Yamkini anatulilia kwenye ulimwengu usioonekana. Yamkini unaelia kwa ajili yake, unahuzunika kwa ajili yake. Yamkini huyu baba anasema ujililie wewe kwa sababu majira yajayo ni kwa ajili yako. Kifaranga kilicho ndani ya yai na chenyewe akijajua kwamba kuna ulimwengu mwingine wa kukimbizana na cheche, kukimbizana na mwewe. Lakini siku kikitotoleshwa, siku kikaondolewa kwenye yai, kikianguliwa, ndipo kinapoona kumbe kuna ulimwengu mwingine. Haleluya! Ndipo kinapojua kwamba kumbe kuna ulimwengu mwingine. Sikiliza nikwambie, huo mwili ulionao unafanana na yai. Huo mwili ulionao unaojitazama huo unafanana na yai, lakini ndani ya huo mwili kuna nafsi na roho ambayo hiyo inautegemea ulimwengu mwingine. Nisikilize mwanadamu, mwanadamu umeumbwa kwa sura mbili, umeumbwa kwa sura mbili. Huo mwili ni ganda, lakini iko roho, uko mwili wa ndani ambao huo mwili wa ndani unahitaji matengenezo. Huo mwili wa ndani kwa mwanadamu anayejitambua lazima ujililie mwenyewe, kwa sababu haujajua huo mwili wa ndani utaenda wapi. Biblia imetuonyesha huyo masikini alipokufa mwili wake wa ndani ukaenda kwa Ibrahimu, na Biblia inatuonyesha mwili wa tajiri aliyekufa ukaenda jehanamu ya moto. Unajiuliza, eno tukubabona muli wape pakusiera mundu ukulwasya mulele ndumbule balapala emisoda genikisa igasikunwa marehemu igakunwa mwebomi luma bombine nihela syankipatala mukasosyaga. Hey, majira haya yamebadilika, majira haya yamechenji. Usipotafuta maisha yako ya baadaye umeshakwisha, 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 umeshakwisha. Jiulize mara 100, uliowazika wanaomba kwa ajili yako, wanaomba nini kwa ajili yako? Hata ungekuwa jeuri sana, anasema jililie nafsi zako.